Oi, tunafahamu kuwa hacked katika account ama kudukuliwa katika account limekuwa jambo la kushangaza na linalotrend kinoma noma hapa TZ, kwani account za watu baadhi ma superstar hapa TZ tayari zimeshafanyiwa udukuzi na watu kuzimiliki as if ni za kwao. Sio kesi, kesi ni kwamba tunamfahamu Idris Sultan ambaye alikuwa ni mshindi wa Big Brother Africa. Sio tatizo, ila tatizo ni kwamba account ya TZ SportPesa Tanzania iko hacked, na tunafahamu kwamba bwana Idris Sultan pia ni mmoja kati ya ambassadors ambao wapo SportPesa. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya akaunti hiyo kuwa hacked, yeye mwenyewe Idris Sultan aliamua kuposti Instagram kupitia Instagram page yake, akaposti alafu akaweka caption inayofuata: mlidhani ndiyo akaunti yenye hela au? Alafu akaitagi TZ SportPesa. Lakini baadaye sasa akashuka superstar kutoka Bongo ambaye ni King of R&B, mshikaji kutoka Dodoma, anafahamika kama Ben Pol aka Ben Pize, lakini katika Instagram anajiita I am Ben Pol. Akacomment akasema watu walidhani hela zinaingia DM, alafu akacheka sana. Yani kwamba mtu aliyo hack account ya TZ Pesa SportPesa ni kwamba alizani labda pesa labda zinaingia DM, alafu akaja akareply ile comment bwana Idris Sultan akamtaga I am Ben Pol, alafu akacheka sana. Hii ikimaanisha kwamba ni kitu cha kuchekesha sana, kwani huyo mtu aliyehack hiyo account hakuwa na mtazamo chanya, hivyo ame wrong number. Sio kila kitu cha kuhaki. Tunafahamu kwamba watu tofauti tofauti wamekuwa na akaunti zao, ni vizuri kuziwekea security ngumu ili kuzifanya ziwe survive na mtumiaji mkuu ukabakia kuwa ni wewe. Nafahamika pia kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu namaliza na kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio tunayoposti hapa hapa ndani ya Hot Chamber. Yes, enjoy Easter. I sign out.